Majeraha mabaya baada ya lori lililokuwa likisafirisha mchanga kutoka Limuru kuelekea Ruaka eneo la Ndenderu Kiambaa kupoteza mwelekeo na kugonga magari sita aina ya teksi yaliyokuwa yameegeshwa kando ya barabara. Wakazi wa eneo hilo wameonyoshea kidole cha lawama kwa ujenzi wa barabara hiyo wakisema kutokamilika kwake kumechangia vifo kutokana na ajali za mara kwa mara, huku wakiomba serikali kupitia Wizara ya Barabara kuhakikisha ujenzi huo umekamilika haraka iwezekanavyo.
Two fatalities, a lady and a man, and three others were seriously injured. Briefly, at around 4 p.m., this lorry was coming from Limuru direction heading towards Ruaka, and it appears that it lost brakes. The driver was not able to control it anymore. And reaching at this roundabout here, it's basically crossed over and damaged a few vehicles here. There was a lady who was at this roundabout who's been killed instantly. There's another man who's also been confirmed dead. We suspect that the cause of this accident was brake failure.
Mimi ningeuliza wafanyabiashara wa hapa Ndenderu, wale wanafanya kazi ya hawking, wale wanajaza gari hapa, hata hii Rofa na Runka wenye wako hapa junction, tafadhali tufanye kazi pamoja, tuondoke kwa barabara, ndio mambo kama haya tuyazuie. Kwa hivyo ningeuliza wafanyabiashara wote kutoka siku ya leo waondoke kabisa kwa barabara. Waziri wa mabarabara National Government Murkomen, nauliza ufanye haraka na mbunge wetu Kawanjiku mkuje mtuangalilie hii barabara na mtupatie pesa.
Mingi kutoka Gitaru. Kwa nini Kiambaa Ndenderu roundabout? Kawanjiku ametuhepa, kila mtu ametukimbia. Nani atatusaidia kwa hii roundabout? Kila siku tunakuja ku witness vifo mingi sana ya hii barabara.
Zaidi ya wakimbizi 1,000.